Nzuri tu, nashukuru Mungu tuko salama. Shukuru Mungu mambo yanaenda. Choo kilikuwa kipo mbele ya nyumba, kwa hiyo nikaona ni bora nikihamishe choo kwanza then procedure zingine ziendelee. Yeah. Gharama, watu hawaamini. Nimetumia zaidi ya milioni 4,500,000 kujenga choo. Okay, mimi nataka niwafafanulie kidogo kwa haraka haraka. Kukijenga choo, sio tu kile choo, labda watu wengine labda hawana ufahamu. Kukijenga choo sio tu kile choo wanachokiona pale. Kwa sababu kuna material, kuna mawe, kuna mchanga, kuna matofali, kuna nondo, kuna mavitu kibao mpaka ile wanasemaga sijui nyumba ikianza kuongea Kiingereza sijui nini na nini. Nyumba sijui ikianza kuongea Kiingereza sijui nini na nini. Kuchimba shimo, kuligharamikia shimo, kulipa mafundi, sijui tiles, sijui nini. Na watu hawajui mimi niliweka ile bei tena nilikuwa naogopa ni kwamba watu wanaweza wakanisema, lakini ilikuwa ni zaidi ya pale. Yaani ni zaidi ya milioni 4,500,000. Sio chini, ni zaidi ya milioni 4,500,000. Mimi siko hapa, mimi sikatai mawazo ya mtu. Yaani sikatai mawazo, mimi nasema kwa sababu mimi ndo niliyejenga. Si ndio? Mimi ndo niliyejenga. Kwa hiyo sikatai, tunaweza tukawa tunapishana labda mtu fulani alijenga miaka 5 iliyopita, miaka 10, miaka kumi na ngapi, yeye alijenga labda choo tuseme labda kwa milioni 1 au milioni 2. Lakini sasa hivi ni miaka imeenda, kwa hiyo iko hivyo. Kitu ambacho ni cha ghali zaidi. Kwa haraka haraka ambacho mimi nimeona kama kwenye finishing. Sina experience sana ya kujenga kwa sababu ndo mara ya kwanza mimi naanza kujenga kwetu, lakini naona kama vile kwenye finishing pamenipiga hela sana. Kwa sababu mara ya kwanza wakati naongea na fundi, kwanza kuna video niliiweka. Nikasema nitatumia milioni 3, nilikaa mezani na fundi ambao tukaweka bajeti ya milioni 3. Lakini baada ya pale fundi sasa, unajua mafundi wana tabia moja, ukija wakiwa wanakupa oda, unawapa oda ya kazi, hawakwambii gharama zote ili usiwanyime kazi. Ndicho kitu ambacho nimekigundua. Kwa hiyo baada ya pale nakuja kugundua kumbe kujenga inabidi mtu ujipange vizuri. Kwa hiyo maana yake ningekuwa sijajipanga vizuri hicho choo kingeishia katikati. Biashara, kwani kuna biashara ambayo hailipi? Zipo. Mimi namshukuru Mungu amenisaidia na wateja ambao wananipenda na wananisupport sana. Naweza nikasema hivyo. Swali limekaa kiprofessional lakini ni hela ambayo sijachukua muda mfupi sana lakini sijachukua muda mrefu sana. Nimejikongoja. Okay, kitu ambacho kimenisukuma mimi wazazi wangu wamenisomesha kuanzia na ni wajibu wao sawa, lakini wazazi wangu wamenisomesha. Kwa hiyo kama wamenisomesha mimi inabidi nirudishe fadhila. Kama wazazi walikuwepo kwangu kwenye kila kitu, mimi lazima nirudishe fadhila na mimi kitu kilichonisukuma ni kwamba wazazi huwaga wanajitoa sana kwa watoto wao. Na mimi sikutaka mpaka ifike level wazazi wangu wote wawe hawapo kabisa. Umeona? Sikutaka nifike level wazazi wangu wawe hawapo kabisa ndio nije kusema da, ningekuwaga na uwezo ningewajengea nyumba au ningewajengea choo. Nataka kwa jinsi hivi hivi nilivyo wazazi wangu bado wako hai, nijaribu kufanya kadri ya uwezo wangu kuwafurahisha na wao waone matunda ya kuzaa. Yeah. Kuwafurahisha wazazi, yeah. Yaani sisi sio kwamba tuna mazingira magumu. Kuna watu wana mazingira magumu sana. Lakini tunajaribu kufanya ile mpaka mzazi a feel proud. Mimi sio kwamba nafanya tu kuna siku ambayo tumelala njaa. Hapana. Mimi nafanya kwa sababu wazazi walijinyima ili sisi tusome, tufike mbali ili tuje tuwasaidie. Kwa hiyo nadhani mimi sio kwamba eti kitu kilichonisukuma kwamba da kwetu kuna maisha magumu, yani da tunalala njaa siku 2 au siku 3 hatuli, hatufanyaje fukara. Hapana, yani kitu ambacho kimenisukuma ni ile wazazi kujitoa kwetu, nikaona hapana, lazima nifanye kitu kwa ajili ya wazazi wangu. Yeah. Okay, mimi napenda sana kudocument my life journey. Yaani chochote kile napenda kukidocument. Yaani ukishakuwa content creator, chochote kinachokuja unaweza ukakidocument. Kwa hiyo mimi sioni kama ni shida. Yaani kuna watu wana uwezo wa kufanya hivi vitu wasipublish mitandaoni, lakini sio kila mtu anaweza akaishi kwenye hivyo. Mimi ni content creator and I was a content creator before. Kwa hiyo hiyo haikuwa shida kwangu labda nianze kuogopa kwamba da watu watanichukuliaje, no, kwa sababu at the end of the day ukishaanza kufikiria kwamba watu watanichukuliaje, wewe unaanza kuishi maisha ya watu, sio maisha yako. Safari ndio imeanza. Nimeanza na choo, lazima nitaibadilisha nyumba, kila kitu yani, kila kitu, everything. Sijui Piga plaster, weka vioo, weka tiles, weka nini, kila kitu. Tuombe Mungu, Mungu atupe uzima kwa sababu hicho ni kitu cha msingi. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana. Mimi wakati naongea, actually nimekiongea hichi kitu ni tarehe 17 mwezi wa 10 2025. Kwa haraka haraka ukiangalia ni kama miezi miwili hivi. Kwa hiyo Mungu na amefanya kwa namna ambayo mimi mwenyewe sikutegemea kama ingekuwa haraka zaidi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana. Kikubwa Mungu anipe uzima, niendelee kufanya makubwa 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 zaidi. Yep. Tanzania wanasema familia yetu ina furaha na wataiona sana kwa sababu 2026 yo siwezi hata nikaongea. Nadhani ndio itakuwa moja ya familia ambayo ina furaha zaidi kama wanavyosema wao. Yeah. Mitandao ya kijamii imenisaidia sana, imenifikisha hapa nilipo actually. Namshukuru Mungu. Kama naweza kufika level ambayo naweza nikaihudumia hata familia yangu, sidhani kama ni kitu kidogo. Yaani mimi miezi miwili mitatu nyuma nilikuwa na depend kwa wazazi. Unaweza ukaimagine sasa hivi wao nami wananitegemea kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sichukulii kwa udogo. Mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo ukiweza kuitumia ni fursa ambayo inaweza ikabadilisha maisha yako. Kwa nini niliamua kuitumia familia? Ni maudhui tu, yani ukishakuwa content creator, nimeshakwambia mimi nilishakuwa content creator before kuanzia 2020. Unaweza ukaimagine natengeneza video, natengeneza video, natengeneza video, natengeneza video. Kwa hiyo ni ideas tu ambazo zinakuja, idea unafanya, unafanya, unafanya. Mungu akasaidia, hiyo ndio ikapop. Actually siwalipi, siwezi nikasema nawalipa kwa kitu ambacho wanakifanya, sidhani kama naweza nikawalipa. Yaani ni ile tu mapenzi ya mzazi na mtoto nadhani. Ndio nasoma. Nasoma mwaka wa mwisho sasa hivi, mwaka wa tatu. Nasoma bachelor degree in procurement and logistics management. Wanaita ugavi na manunuzi. Chuo cha uhasibu Dar es Salaam. Ugumu wa maisha tu. Ugumu wa maisha ndio umenipush kufika hapa nilipo. Hata elimu darasani actually. Kiasi asilimia kama 40 tunaweza tukasema inani support. Kwa sababu pia nasoma, kuna course ya marketing naisoma. Kwa hiyo na mimi pia inanisaidia kwenye kupush kazi zangu. Yeah. Ndoto, tuanze kwenye ndoto. Natamani nitakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana Tanzania. Tanzania, biashara nimeanza na picha, nitakuwa na biashara nyingi Mungu akisaidia. Ila nitakuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Kwa mapenzi ya Mungu. Kwa mapenzi ya Mungu, yeah. Hicho ndo cha kwanza. Hicho. Yaani nikishamalizana na hiyo issue nitakuwa na amani sana. Yeah, kikubwa, yeah, natamani kubadilisha mazingira nyumbani kwetu zaidi. Yaani hicho ndio kitu cha msingi sana.